Wakasema wahammala alayat ma la tahtamiluhu min almaana, na maana ambayo haikufahamika kwa salaf as-salih. Hata salaf moja salih ridwanullahi ta'ala alayhim hajafahamu kwamba waf'alul khaira maana yake soma maulidi. Walau kana khairan, na kama ingelikuwa ni khairi kweli, la sabaquna ilayhi, wasingewacha fursa hiyo kabisa.
Kana almaulidu khairan lasabaquna ilayhi, ndio lugha yao. Maulidi kama kwa jambo zuri masahaba angalifanya. Sahaba ya qaum kanu fi maulidin daim, masahaba walikuwa na maulidi saa zote, uko na mtume wameketi naye wamuona wamsifu. Haya maneno tena yote katika maulidi wameanena masahaba. Hii milango tuliosoma yote wamenena masahaba, na mambo yote wamezungumza masahaba.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Dhikri iko, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kumehimizwa, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Lakini amekufundisha Mtume alayhi salam dhikri aina hii. Idhan.
Tusifasiri hadithi kwa hatuitaki kwa maana tutakayo, tuifasiri hadithi kwa maana itakikanayo, si maana utakayo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Sasa man ahdatha ni kulia, kul mwenye kuzua, fi amrina hadha, hadha ni dhamiri ya ishara ya hadhi, hili jambo letu hili. Maulidi alikuwa kwa Mtume, imeingia katika hadha, imeingia katika dhalika, imeingia katika tilkuma. Tena ma laysa minhu, hapa imetupa nafasi ya kuzua. Ma laysa minhu, ma huwa minhu hukubaliwa, ma laysa minhu haikubaliwi. Idha hadatha ma huwa minhu, ukazua lakini likala pale pale, fahuwa makbulu. Ukizua ma laysa minhu fahuwa raddu. Je, maulidi yameingia kama huwa minhu au ma laysa minhu? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi iliyofafanua zaidi kasoma ka targhiba tarhibi mwanzo hasa, waman ibtadaa bid'atan dhalalatan la yardhaha Allahu wa rasuluhu, mwenye kuzua bid'atan dhalalatan, sio bid'atan dhalala, bid'atan dhalalatan, kaizengeri kana hao fadhili huko utasomesha na hao bid'atan dhalalatan, tena baada yake la yardhaha Allahu. Je, maulidi la yardhaha Allahu wa rasuluhu? Kwa hisani yetu tumteje Mwenyezi Mungu. Maulidi la yardhaha Allahu wa rasuluhu au yardhaha Allahu wa rasuluhu?